Kwa watu walioshindwa ipo katika kipindi kingine. Fuatilia vipindi vya Longa TV, fuatilia kipindi cha Fumbuka kama unataka kufumbuka, kwa maana ni makosa kujifunza kwa watu walioshindwa. Usiseme kwamba fulani fulani alijaribu kufanya ninachotaka mimi kukifanya na akashindwa. Leo mimi nasimama kuongea na wewe kukwambia kwamba nataka nikumotivate kwamba kuna namna, kuna sababu ukiwa na maono. Leo hii video inaruka ni kwa sababu niliamini kwamba ipo siku nitasimama, ipo siku nitakutana na mtu ambaye ipo siku nitaweza kuongea na jamii. Mimi ni mwalimu, lakini ni mwalimu wa jamii. Jamii inayo matatizo mengi sana, na ambayo nataka mimi mwalimu niseme na wewe. Hivi acha kufuatilia kipindi chetu cha Fumbuka katika TV yako pendwa ya Longa TV Online. Ni simu yako tu, ni kwa wakati maalum kipindi kitaruka kusema nawe uliokata tamaa, kwa maana najua unayopitia ni mengi. Nimepita huko, tumepita huko, kila aliyefanikiwa akapita huko. Tega sikio lako bila kuacha kufuatilia kila episode inayoruka katika kipindi cha Fumbuka. Naamini utafunguka kweli kweli na utaiona kila asubuhi uamkapo, unapokuwa unasali, usiache kumwomba Mungu, usiache kusema mbona jana nimesali, leo tena nimeamka vile vile. Nikwambie kwamba Mungu anaangalia uvumilivu wako. Vile unavyovumilia ndivyo ambavyo utafika. Fuata historia za watu mbalimbali wasikie. Tafuta historia ya mtu aliyegundua Microsoft. Tafuta historia ya mtu ambaye ameanzisha, aligundua Apple, Steve Jobs. Tafuta historia yake. Tafuta historia ya wasanii wakubwa Tanzania, wakina Mbosso, watakwambia ni njia gani walizipita, ni matatizo gani mangapi walipita mpaka kufikia malengo. Iweje wewe unakata tamaa? Je, wewe ni wa kwanza kuyapitia matatizo? Je, wewe ndio umefika mwisho? Nikwambie, kila unapoamka asubuhi ni kwa sababu Mungu ametaka uamke asubuhi, sio kwa uwezo wako. Unaamka asubuhi kwa sababu Mungu ametaka uamke asubuhi. Mungu amependa wewe uamke asubuhi, akijua kabisa kuna sababu yeye kuamka asubuhi. Kwa nini ukate tamaa? Usikate tamaa. Never give up. Stand up. Simama, uitizame kesho yako, ujue kwamba kesho, endapo ukifanya kitu kwa usahihi leo, kesho kitakuwa katika ubora unaotaka wewe. Tunaamini kwamba ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula. Maua yanang'aa tokea na msituni, nani anamwagilia misitu? Lakini yule ambaye ameianzisha ndiye anajua jinsi gani ambavyo inatakiwa kukua, jinsi gani inavyotakiwa kupendeza. Leo tunavuna maua yanayopendeza. Wewe na wewe ni kama ua linalochanua, ipo siku utaanguka, lakini kabla hujaanguka hakikisha unatengeneza historia. Kabla hujaanguka, make sure you make a history. Kama uko chuoni unahisi kwamba maisha yamekuwa magumu sana, uko chuoni unahisi kwamba hivi mimi kweli nitamaliza? Hey, tulipita huko, mbona tumemaliza? Hatuitwi walimu tu kwa bahati mbaya, tuitwa walimu kwa sababu tuna vigezo vya kuitwa walimu. Na tumekuwa walimu si kwa sababu tulikuwa na njia nyepesi, si kwa sababu tulipita katika maisha ambayo ni very smooth, ambayo kwamba una leo unateseka na ada, unafukuzwa ada shuleni, basi unaamini hutofika. Nikwambie tu utafika. Tulisoma sisi tukapita katika magumu kama hayo. Pengine inawezekana wewe unaongelea ada leo, lakini sisi tukwenda hata shuleni kwa miguu, nyewe una magari. Unasema leo hii kwamba haiwezekani. Nikwambie tu inawezekana. Wewe si wa kwanza. Wewe si wa kwanza. Jiambie kwamba mimi si wa kwanza. Katika mateso uliyokuwa nayo, nenda kwenye kioo, jiangalie, halafu jiambie, je, mimi ni wa kwanza? Je, mimi ni wa kwanza kuachwa? Je, mimi ni wa kwanza kutelekezewa mtoto? Je, mimi ni wa kwanza kukosa ile ya kula? Sisi tuliopita vioni tuna majina yetu. Ulikutwa nzima unasema technical dash, unakula saa 5 na utakuwa tena usiku. Ni njia tu ya kutafuta njia ya kuishi kwamba ili mradi nimalize, huko mbele iko bright future. Lakini wewe ukisema kwamba leo sijala, basi na maisha yenyewe ndio yako down, na maisha yenyewe ndio basi tena, hapana, unakosea. Amini kabisa kwamba kesho yako inakusubiria, kesho yako ndiyo tumaini lako. Usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Kukata tamaa ni kosa. Unapokata tamaa, na ndo hapo hapo unapoanguka. Jifunze kutoka nje ya tatizo. Jifunze kwenda pembeni ya tatizo, uliangalia tatizo kwa ukubwa wake, useme ili linatoka vipi. Tafuta vyanzo vya kujifunza. Kama nataka kutoka namna hii, tafuta ni njia zipi uzipite kwa watu walioendelea.
Kwa watu waliofanikiwa, usikie na watu waliofeli. Mtu mimi nimeshindwa hiki, na ukasema alishindwa fulani na mimi nimeshindwa. Usijifunze kwa maisha ya social media. Sio kila ndoa ni ndoa yako, kwa sababu kuna watu wamefeli ukasema na mimi yangu huko mbele itafeli. Usijifunze kwa sababu kuna mtu alikuwa msanii mpaka leo hii bado anaendesha, bado anapanda bodaboda, bado kuna msanii unaona sasa hajafanikiwa, ukasema kama huyu kashindwa basi na mimi nashindwa. Kila mtu ana maisha ya kwake, kila mtu ana njia ya kwake. Ya kwako ni ipi? Itambue njia yako, itizame njia yako, amini katika njia unayoipitia utafika uendako. Amini kwamba kila hatua utakayoipiga katika maisha haya, amini kuna kila sababu ya kufika mahali hapo. Kwa nini hutaki kufika? Kwa sababu unakata tamaa. Kwa nini uoga wako ndio unakuwa umaskini wako? Usiogope. Narudia, dhahabu safi ni iliyopitishwa kwenye moto. Ni lazima ili uweze kufika unapotaka kwenda, lazima upitie magumu, lazima uvuke bahari, lazima upande mito na milima. Niko hapo kukutia moyo, niko hapo kukuambia kwamba you can do it, you can stand up and rise up again, you can shine. Lazima ushine. Usikose kipindi kijacho. Ni mimi Mwalimu Gonzaga.